Gentlemen, hit them up with this one.
Kuna kitu msanii Wizkid watu wamekigundua, hasa kwa kuwapa nafasi wasanii ambao wapo kwenye class fulani hivi kwenye muziki wa Nigeria ambao wameanza ku rise into fame kwa kufanya vizuri nje ya Nigeria. Na utakumbuka msanii huyu kupitia album yake Made in Lagos, kupitia single ya Essence ambayo alimshirikisha Tems, na wengi kudai ya kwamba Tems ushiriki wake kwenye hiyo kazi umeweza kuipaisha sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kwa mwaka 2021 kuja mwaka huu 2022 kazi hii ilimfungulia ukurasa mwingine kabisa msanii Wizkid L, licha kwamba album kuwa bora, lakini Essence single ambayo alishirikiana na Tems ilimpeleka makilomita zaidi, kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, kufanya vizuri Billboard, kuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali kubwa kwa nchini Marekani, lakini pia reaction ya mastaa wakubwa kwa state kuonyesha kuvutwa nayo, lakini pia kupata gigs kubwa ndani ya mwaka mmoja tu ilikuwa ni kitu positive sana. Na ukumbuke Tems kwa hapa Africa, baadhi ya mataifa mengi walikuwa wamfahamu kabisa ama wamfuatilie msanii Tems, lakini kupitia hii kazi pia imeweza kumpaisha na kuweza kumfanya kuzingatiwa zaidi, lakini talanta ambayo alionyesha kupitia kazi hii alifanya kwa 100% kwa hit. Sasa Wizkid ameonekana studio na Ayra Starr ambaye amefanya vizuri sana kwenye single inaitwa Blood Samaritan. Hii ni kazi ambayo tunaweza kusema ni breakthrough kwa kufanya vizuri nje ya Nigeria na hasa kuzingatiwa kwenye mataifa mbalimbali. Huyu ni msichana ambaye bado ni kid, lakini tayari amekwisha kutua nchini Tanzania na kufanya performance kutokana tu na hiyo single Blood Samaritan kufanya vizuri, na anaweza kusema ni moja kati ya single ambayo kwa mwaka 2021 kuja mwaka 2022 ilikuwa ni anthem kwa hapa Africa. Sasa Wizkid L amemvuta mrembo huyu, mwanadada huyu ambaye kwenye game hana muda mrefu sana, hana mafanikio makubwa sana kwenye muziki, na tayari wameingia studio kuileta kazi ya pamoja. Utakumbuka msanii Wizkid L alisema kwamba anakuja na albamu yake ambayo tayari imekwisha kupewa jina la More Love Less Ego. Huenda kazi pia ambayo amemshirikisha Ayra Starr ikapatikana humo ndani, na naweza kusema baada ya Tems ni Ayra Starr. Je, yeah, kitu ambacho kitatoka kitakuwa ni heavy. Get ready for some magic. Hii hapa ni SNS Management.